Nimesign mkataba na wewe wa kuhakikisha unakuwa so much updated na kila story ambayo inasambaa sasa hivi na kwenda trending na story ambazo ziko very hot. Mimi naitwa Danzo, your Mr. Updater, na hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Tunapewa push la kutosha kutoka kwa DSTV pamoja na wenetu Cheza Pesa. Umeona bwana? Niko na story mbaya kidogo mkononi mwangu sasa hivi, na story hii hapa inamuhusu Shilole ama Shish Baby, wengi wanamfahamu kwa jina hilo pia, na kuhusiana na ndoa yake pia pamoja na Uchebe ambaye ni mume wake. Story ni kwamba Shilole ameamua kuvunja ukimya na kuamua kutusanua kwamba ndoa yake haikuwa ndoa ya furaha kama ambavyo watu wengi tulikuwa tukiiona kwa nje, bali amekuwa akipokea vipigo na manyanyaso yasiyo na ulazima hata hivyo. Na hii imekuja baada ya Shilole kama dakika 20 zilizopita kupitia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha, baadhi ya picha zikiwa zinamuonyesha ameumizwa sana. Kwa mfano picha hii namba 1 inamuonyesha ameumizwa sana maeneo ya kama, yani ana damu kwenye maeneo ya jicho hapa na karibia na pua kama unavyoiona. Picha ya pili ipo hivyo pia, lakini hiki kinguo ambacho amekivaa hapa pia kinaonekana kama kimeloa damu. Alafu picha ya tatu inamuonyesha amevimba jicho lake la kushoto. Umeona? Na picha ya nne pia iko hivyo. Picha ya tano inamuonyesha ameinama hivi kama alikuwa analia. Then ameandikia na ujumbe ambao umewashtua watu wengi, ujumbe ambao unasomeka: naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa haipo hivyo. Nimekuwa ni mtu ninayeambulia vipigo na vingine visivyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchomwa moto, niliombeleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Aliendelea kwa kuandika, mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadiq maarufu kama Uchebe amekuwa ananipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua naendeleaje. Na uguzwa na watu baki hospitali, na bado manyanyaso mengine yananikosesha hii na ni hii, okay. Anasema na bado manyanyaso mengine yanaikosesha hii ninayoita ndoa furaha. Okay. Na bado manyanyaso mengine yanaikosesha hii ninayoita ndoa uhai na furaha. Na zaidi nina watoto, watoto wananiangalia kama baba na mama. Leo nikubali kufa na kuacha wanangu barabarani, siwezi. Siwezi imeandikwa kwa herufi kubwa kabisa. Na akaendelea kuandika, Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu. Alafu akaweka kwenye mabano utu wangu, mali zangu, na hata nilipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya kwa kuwa nilikuwa najua tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena namuheshimu sana. Lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona picha hapo ni matukio ya siku tofauti tofauti. Nimekwambia kuhusiana na hizo picha na unaziona hapo. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hii mtandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho, na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama wa furaha yake. Afu akamalizia kwa kuandika, wakati nahangaikia mambo ya ndoa yangu, hii post itumike kwa kuwakumbusha wanawake tuvunje ukimya Tupinge ukatili, tutakuja kuuawa bila sababu. So hiyo ndio ilikuwa imemalizika posti hiyo, na namuona rafiki wa karibu sana na baba na Shilole Uchebe, I mean Baba Levo, amekuja kuandika roho inaniuma sana mama Shilole nalia, kisha kaweka emoji vya kulia. Si ni moja kati ya post ambayo na imepokea comments nyingi kwa muda mchache, kwa sababu mpaka hapa naongea ina zaidi ya comment 1,000 na kitu, na acha nikusomee baadhi ya 4,000 sasa hivi ina comments 4,000. Imagine. Namuona Lina hapa ameandika nashukuru Mungu nimetoka huku mapema, pole mama Lona. Kisha nimemwona pia Nandi amesema I say Mungu akuinue sis. Nimeiona comment ya Loldiva ameandika I say pole sana. Linex Sande Mjeda ameandika pole Shishi da. Wolper ameweka vi-emoji vya kulia sana. Kajala amekuja kwa comment kwa kuandika da mdogo wangu. Namuona pia Batuli pia ameandika jamani jamani, pole Shishi na hongera kwa ujasiri ulioupata leo, nimeumia sana Mungu. Kisha akaweka akamtag Shishi alafu akaandika say no to violence. Alafu nimeona comment pia ya Sudi Brown ameandika Shilole pole, lakini kumpa talaka mwenzio Instagram namna hii ujue dunia inatikisika hadi shetani mwenyewe hapendi. Uchebe na wewe mbona mmezidisha vitasa? Kama upo dojo punguza wivu mzee baba. Wivu nadhani ilikuwa ni ya kiutani zaidi kwenye post ya umuhimu, nadhani alikuwa anaweka kiumbea zaidi. Anyways, nimeona post pia ya Mami Baby ameandika oh my god, pole sana sana du. Nimeona pia Flaviana Matata yeye amecomment kwa kuandika pole sana dia na asante kwa kuwa jasiri, tushirikiane hili, kutushirikisha hili maana itasaidia wanawake wengi wanaopitia maisha kama haya leo, pia labda itasaidia kukomesha ukatili kama huu. Much love. Nimemwona pia Rose Ndauka ameandika pole sana mama, Mungu akutie nguvu akusimamie, inauma sana. Nimeiona posti ya Official Zuchu ambaye ni msanii kutoka WCB ameandika jamani dada Zuena yamekukuta yapi tena? Nadhani alikuwa anauliza kwenye posti. So na comments zipo nyingi sana, na ni moja kati ya posti ambayo kila ukigusa hivi unakutana na comments zimezidi, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyokuambia hapa comments zimeshafika 4,700. Ni tukio ambalo limewashangaza watu wengi, limewaumiza watu wengi. I can see mastaa wameamua kupaza pia sauti yao kupitia posti hii hapa. Nimeiona pia comment ya Faiza Ali ameandika kila siku nasema kuna umri ukifika watu wanahaha na ndoa mpaka wanajiokotea tu. Alafu akaendelea kwa kuandika there's nothing wrong kuwa single kama haujapata right person. Pole ila hapo hamna mume, kitoto kidogo hakijui hata thamani yako. Ulikuwa ujumbe mzito kidogo kuelekea kwa Uchebe. Kuna comment nyingine inasema da, pole sana mama, Mungu akutie nguvu. So comments zipo nyingi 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 sana. Najaribu kusomea comments za mastaa tu peke yao na watu kidogo ambao pengine unaweza ukawa unawafahamu. Ni moja kati ya post ambayo inasambaa sana. Wengine wanasema da makubwa haya, wengine wanasema jamani hizi ndoa za mastaa kwa nini zinakutana na matatizo kama haya? So kila mtu amekuwa akisema ya kwake. Una nini cha kusema katika hili ambalo limemtokea Shilole? Kwa sababu ni tukio ambalo limeshangaza watu wengi. So far watu wa karibu pia na Shilole walishai kusema kuhusiana na Shilole kupigwa, lakini yeye mwenyewe alikuwa akikanusha. Mpaka sasa hivi nimeigusa sasa hivi hapa pia nimekuta comments zimezidi kuwa kuna comments zaidi ya 5,000 sasa hivi. Kwa hiyo ni post ambayo kila unapoigusa unakuta comments zimezidi. So far Shilole pia amekuwa ni mtu ambaye amesimama mbele sana kutetea wanawake wenzake. So ni tukio ambalo limeshtua watu wengi kwamba kumbe alikuwa anatetea watu wengi, lakini yeye alikuwa anapitia pia matatizo. Una nini cha kusema katika hili hapa? Niachie comment yako kwa sababu mimi nimekosa mpaka cha kusema.
Mpigie Baba Levo simu.
Nimehaha, nimebaki na shangaa. Philbert unasema?
Nimpigie Baba Levo simu.
Unampigia Baba Levo?
Eh, nijue anasemaje.
Okay, Philbert anachekiana na Baba Levo sasa hivi kusikia kauli ya Baba Levo kuhusiana na hiki Alafu then sisi tutakusogezea pia. So endelea kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, na kuwa karibu na sisi kwenye mtandao wetu wa Instagram na Facebook tunatumia SamMisago, Twitter tunatumia SamMisago pia. Deal la kutosha limetokea kwa DStv pamoja na wenetu hawa jamaa wanaitwa Cheza Pesa. Sasa hivi ukiwa na dakika zako mbili tu unaweza kushinda, imagine.